Nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu siku hii ya tarehe 23 yenyewe, siku ya zoezi la sensa ya watu na makazi, kuwa siku ya mapumziko. Kwa sababu hii kama viongozi itaturahisishia sasa wananchi wetu watakuwa kwenye maeneo, walio kwenye maeneo yetu watakuwa nyumbani. Kwa hiyo kuwepo kwao nyumbani kutawezesha zoezi hili lifanyike kwa haraka lakini kwa ufanisi mkubwa. Kila mtu ambaye atakuwa nyumbani siku hiyo, wataalamu wetu ambao wako wa kutosha, wakiwa wana vifaa kamili, tutawatawanya kulingana na utaratibu ulivyopangwa. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwa sababu wananchi watakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameliona hili na amelitolea maelekezo, na ni maelekezo ya msingi, na sisi tunashukuru kwa sababu tutawezesha sasa kufanya zoezi hili kwa urahisi zaidi, tukiwa na imani kwamba wananchi wetu kwenye maeneo yetu, kwa maana kwa mimi wilaya ya Kigamboni, watakuwepo nyumbani wakati wa zoezi hili likiendelea. Hivyo hakutakuwa na heka heka ya kutafuta nani yuko wapi, kwa kumtafuta labda kesho yake na vitu vya aina hiyo. Lakini niseme tu hapa tuna vijana zaidi ya 1000. Kukusanya kundi hili kwa pamoja ni kazi, lakini kwa sababu chama, kwa sababu kimeona kuna umuhimu wa kufanya hivi ili kuiunga mkono serikali yake, kuiwezesha serikali yake kukutana na kundi hili ili tuweze kuzungumza nao, kuwaelimisha zaidi, lakini pia kuwapa fursa ya kuuliza kile ambacho wanatamani kufahamu zaidi kuhusu zoezi hili la sensa. Basi tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni, na hasa kwenye swala zima la Umoja wa Vijana ambao wameandaa shughuli hii kwa kuona umuhimu wake, na sisi tunaitumia shughuli hii kukutana na vijana hawa, kuwaelimisha zaidi, kuwaelewesha zaidi na kujua kutoka kwao nini ambacho wangependa kufahamu zaidi kuhusu zoezi hili la sensa, ili kwa pamoja tuweze kushiriki kwenye zoezi hili kikamilifu.
Sasa leo hii sisi kama chama hatuwezi kukaa pembeni, lazima tujitokeze na sisi tuweze kumsupport Mheshimiwa DC, na kwenye shughuli ndio maana tumemwomba yeye mama yetu, dada yetu aje awe mgeni rasmi, kwa sababu ndo anaifahamu Kigamboni, ili azungumze yale ya Kigamboni. Kama kuna kero za Kigamboni, basi tafsiri yake zitajibiwa na sensa. Sisi katika kumpa nguvu Mheshimiwa DC na kamati yake ya ulinzi na usalama, mkurugenzi, watu wote, kwa sababu wanafanya kazi pamoja, sisi tumeona lazima tuungane nao ili tuweze huu tayari wa wananchi uwe sasa kote. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya vijana wilaya ya Kigamboni, chini yangu na wenzangu, tumeona tufanye hili jambo ni la msingi sana. Hakuna sasa hivi kitu chochote kingine cha msingi niwaambie nchi hii kwa kipindi hichi cha hizi tarehe hizi kuanzia 23 kama sensa. Yaani bora tu stop vitu vingi kwa sababu mambo bado yanaendelea, serikali ni kubwa, Mheshimiwa Rais ni taasisi bado inaendelea, DC pia ni taasisi kwake bado inaendelea, lakini mipango yote itakayopangwa kwenye bajeti inayofuata itabase kwenye sensa. Sasa kama hatujajitokeza na sisi kama ndo chama tunang'ang'ania, tunaisimamia ilani yetu, hawa ndo wanauza duka na bado hatuwasaidii kuuza vizuri duka letu, sasa tutakuwa hatujafanya haki. Kwa hiyo sisi tumerudi kuja kuwasaidia ndugu zetu. Na mimi nitoe rai kwa wote, kama kuna wilaya nyingine wanaweza wakafanya hivi, ni bado tuna muda, tunaweza tukazurura mtaani, tuwaambie, tuwape utayari watu ili jambo liende.